Ahlan wa sahlan marhaban bikum ya ayuha almushahada alkiram. Naitwa Husnu Swaifi, karibu sana mtazamaji wa Swaif Online. Nimepata bahati nyingine pia ya kuweza kukutana na msanii hodari katika masuala ya mashairi ya hip hop, lakini licha ya usanii bado ni Muislamu na jina lake anaitwa Isa, na ataweza kujieleza kwa ufupi zaidi, lakini kuna maswali mawili matatu watu wanajiuliza, kitu gani ambacho Waislamu wanafanya music halafu wanashindwa kutoka kwenye music wakati hali ya kuwa ashajua kwamba hichi kitu ni haramu kupitia hii dini yetu ya Kiislamu. Ison, ongeza kujitambulisha kwa ufupi.
Mimi naitwa Isa Saleh Abdullah Abubakar bin Ali almaarufu Ison Mistari. Ison kwa sababu I ni Isa, S ni Saleh, O ni original, N ni name. Na mistari ni kwa namna ambayo tunaweza kupangilia mashairi na kuyatumia kwenye nyimbo za aina ya hip hop, aina ya michano. Na nimekuwa nikifanya music kwa muda mrefu sana, ingawa kuna utata sana mkubwa wa kuto kupata ile fatwa halisi ya kusema kwamba music ni haramu au si haramu, kwa sababu watu wanazungumza mambo mengi na wengi wamelalamikia sana kwenye swala la midundo wa biti ambazo tunatumia, pia na maneno ya uzushi ambayo watu wanatumia kwa kudanganyia watu au kugombanisha watu, kwa sababu maneno mengine huwa yanaleta uchonganishi na vitu kama hivyo. Na kwenye swala la imani ya dini, mimi ni Muislamu na nimesoma madrasa na naendelea kujifunza vitu vingi kuhusiana na dini yangu, na pia swala hili la kusala music ni haramu si haramu bado naendelea kujifunza, na nikibaini ni kwa 100% kwamba kweli moja kwa moja muziki ni haramu na ninachokifanya ni makosa, nina nia kutoka huko na kuweza kufanya kitu kingine ambacho kilichokuwa ni cha sahihi. Kwa hiyo nashukuru kupata nafasi ya kuongea na Husni Swaif na kupata muda wa kuweza kujadili mambo matatu.
Ison, naamini umesoma sana, ulifikia wakati ukakaa markaz, ukawa unajua vitu vingi kwenye masuala ya dini. Kuna kipindi uliacha mziki kabisa. Nini ambacho kimekurudisha na nini kilichokifanya ukaacha mziki?
Nilistop kwa sababu ya hiyo shock ya kupata kujua music ni haramu au halali. Nilikuwa niko na asilimia kama 60 ambazo zilisema haramu na asilimia 40 zilisema halali. Kwa hiyo nikasema kwanza ngoja ni stop kwa sababu mpaka nipate undani wa hili jambo, lakini nikapambania hilo swala na kweli kutaka kujua, lakini bado nikabakia kwenye 50-50 tena, nikarudi kwa 50-50, 50 kwa 50. Kwa hiyo nipo katika kuendelea kujifunza, na ugumu unakuja kwenye swala la kutaka kuacha music kwa sababu bado unaposema ngoja nataka nirudi sasa niingie kwa upande wangu wa dini, labda nizungumze, niimbe nyimbo za dini, unakuta bado kuna baadhi ya viongozi wa dini wanakandia, wanasema kwamba ile swala la kaswida pia halifai na wewe ndio interest yako, umeelewa eh? Vile vile unasema bwana, labda mimi kipaji kijana na kipaji na sauti ya kusema ya kuweza nataka kuitumia kwenye upande wa dini, umeelewa? Unasema ngoja sasa leo nitoke niende zangu Masjidi al-Aqsa, labda niende zangu Masjidi Muhammadia, masjidi gani, alau nikaadhini. Basi unakuta kuna baadhi ya wazee wamehozi nafasi zile ambazo zina muhimu, ambazo kuweza kuwapa fursa vijana wakaweza kutumia vipaji vyao kwenye njia sahihi, kama mfano kuadhini, labda kuswalisha na vitu kama hivyo. Wameng'ang'ania na hawako tayari kuachia madaraka, kuachia hizo nafasi kwa vijana wengine wakaweza kupata fursa. Umenielewa?
Tukiacha hivyo, unajua wewe ni umepitia vitu vingi, ni mtangazaji, maneno hayaishi, na pia ni msanii. Ison, Mungu ashaongea kwamba amelani mazumari pamoja na midundo, sawa?
Naam. Mm. Mm.
Na Mungu anachokiongea kitu katika Qur'an ni kama sheria, japokuwa bado nataka kutafuta elimu zaidi, na elimu ni bahari.
Mm. Mm. Mm.
Hili paka hapa tu unalizungumziaje kama hivi vitu Mungu anavichukia, kutuzungumzia mazumari na midundo?
Mazumari pamoja na midundo.
Naam.
Mbona sasa hizo zumari, mazumari ya aina gani? Kwa sababu wanafafanuzi
Tukizungumzia swala la zumari, bass guitar, vimejazwa tu hivyo vitu, sawa? Bass guitar, keyboard, sawa? Kinanda, kiki, snare, drums, kwenye midundo tunaingia za aina zote. Hivyo anavichukia, ndo uharamu unapatikana hapo. Wewe unalizungumziaje hilo?
hilo swala nilikuwa silifahamu kabla. Kama ni midundo ni haramu, kuna aya nasema kwamba midundo ni haramu na mazumari, na maana hata hao wapiga kasuda ambao wanatumia muziki aina ya nai, wanapiga zile filimbi za nai ni zumari, umeelewa?
Ndio.
Pia ni haramu kwa upande huu, kwa maana hiyo. Na kama kuna hiyo aya sasa inabidi acha nitafute ipo kwenye sura gani,
Sura nimesahau.
acha nitafute hiyo aya, na nikithibitisha kwamba ni kweli, mimi niko tayari kuachana na music na kufanya shughuli zingine za kidini.
Kuna munshid anaitwa Albajun, Ni mwana hip hop pia, anafanya mashairi kwa kupitia hip hop, na wewe ni mshairi mzuri sana.
Na namsikia.
Unakichukuliaje kile kitu kwa kupitia mashairi ya dini kama yale? Na kuna baadhi ya mashairi niliyokuona kwenye mitandao umeweza kuyaweka yakanivutia.
Ndio.
Huoni kwamba ni sababu moja kutafuta riziki yako ya halali kabisa?
Kwa kweli kuna washairi wengi ambao wanafuatilia hata kuna jamaa ambaye alikuwa akifanya pia muziki wa hip hop na amebadilika, anaitwa Saigon, na anafanya sasa kwa upande wa dini, na niko na project kubwa ambayo nakusudia kuja kuifanya ili nikishajiridhisha katika kwa sababu nikwambia naendelea kujifunza, kwa hiyo kuna vitu nikishajiridhisha, kuna project kubwa niliplan kwa uwezo wa Mungu inshallah akiwezesha kufanikisha nifanye hiyo, niweze kumtafuta Sumalia Kunaga, Mzee Yusuf, nani mwingine, Saigon mwenyewe, nimtafute huyu jamaa ambaye nitajia ambaye anafanya mashairi ya hip hop kwa njia ya dini.
Ndio. Ndio.
Pia niweze kumshauri pia na mama yetu, bibi yetu Bi Khadija Kopa. Kuna kitu nataka kikubwa nije nikifanye mbeleni, lakini bado niko naendelea kujifunza na research yangu ikikamilika, inshallah tutakuwa pamoja sasa hivi.
Tuseme alhamdulillah, bado namzuia asiondoke. Tuseme alhamdulillah kwamba bado kuna chembe chembe za kuamini kwamba mziki haramu, kwa sababu amemtaja Sumali, amemtaja pia mzee Yusuf na wengine kwamba wameacha mziki. Hichi ni kipengele tosha kwamba analifuatilia hili katika mazingira ya kiimani na yeye kuacha mziki. Mwezi wa Ramadhani unaondoka, unawahusia nini vijana?
Wasia wangu kwa vijana wenzangu na vijana watakaokuja baada yangu ni kwamba Ramadhani ni mwezi ambao una neema nyingi sana na si kila mtu anabahatika kukutana nao. Kwa hiyo ukibahatika kuwepo katika mwezi wa Ramadhani, jitahidi kufanya ibada kwa nguvu zako zote, jitahidi kutenga muda wako wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hauna hakika kukutana na Ramadhani inayofuata. Na hata hiyo ambayo umeweza kukutana nayo, kuna watu walitamani kukutana nayo waweze kusafisha makosa yao, waweze kujikaribisha na Mungu wao, wakashindwa kufika kwa sababu Mungu hakuwakadiria kufika hapo. Kwa hiyo nawasihi sana msipuuzie Ramadhani, kwa sababu nimeshaona watu wengi vijana Ramadhani wanafanya ngono Ramadhani mchana hata usiku. Kuna wengine wanalewa, wengine wanakula ovyo, wanajiona wanatembea. Kuna watu wanatembea na suruali fupi, mtu anahisi kwamba kawaida, lakini si kawaida na si utaratibu wa mwongozo wa dini ya Kiislamu unapozungumza. Kwa hiyo nawasihi sana, Ramadhani ni sehemu ama ni fursa kubwa sana kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuitumia kama ipasavyo. Vinginevyo inaweza kuwa ni hasara kubwa sana.
Naam, asante sana kwa kuweza kuangalia mahojiano hayo mafupi kupitia kwa Ison Mistari. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Online, kama kawaida yetu Safika na Uislamu. Usisahau kuweka komenti yako hapo chini na kusubscribe pamoja na kulike. Niwatakie siku njema.